Hii ni kuna kipande kati ya ni barabara inayotoka kwenye kijiji cha Buguma kwenda katika kijiji cha Mchigondo. Sasa kutokana na mvua ambazo zimenyesha mwaka 2020, maji yalikula kutoka ziwani yalikata sehemu ya nani ya barabara. Sasa kwa sababu ilikata ni kwamba itakuwa kama zaidi ya mita kama 30 ambapo sasa maji yamejaa pale. Kwa hiyo kwa kina mama sasa ni shida, sio tu kwa kina mama lakini kwa watu wote. Isipokuwa sasa kwa kina mama unajua wanavaa gauni na nini. Sasa ili aende na shughuli zake, wakati mwingine inabidi wanapandisha magauni juu ili lisilowane. Haya, kuna watoto wadogo ambao sasa hawezi kwa sababu hamna nani njia nyingine pale, inabidi hasa watoto wanao kwenda shule wanakwenda wengine wanaona suruali, wengine nani kaptura zao na kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba kuna adha kubwa sana pale. Niliwahi kuongea na mkurugenzi wa nani wa TARURA nani Saif, na nikamwomba kwanza kwamba haje twende katika lile eneo. Akaniahidi kwamba angekuja mwezi wa 9, lakini bahati mbaya kutokana na shughuli ya kuweza kuja. Ila nimeona kwamba niulizie leo kwa sababu hali ya mvua karibu inaanza tena na utatuzi katika ile eneo bado haujapatikana. Kwa hiyo bado sio akina mama kama vizuri, watu wote wanapata shida katika kupita katika eneo lile vizuri.
Okay. Okay, na pengine na serikali hii na swala hili mmeweza mara ngapi bungeni swala hili? Na maana inaonekana.
Leo nimeelezea mara ya pili kwa sababu kuna wakati nilizungumzia kijumla, lakini specifically leo ndo mara yangu ya kwanza, kwa sababu normally nilikuwa naongea na viongozi wenyewe, kwa mfano manager wa TARURA mkoa nani wilaya na mkoa, na vivyo nikamshirikisha na nani na CEO au nani bwana Saif.
Safe ndio, okay.
Yeah. Na akasema kwamba angeweza kuja. Actually katika barabara sio hiyo tu sehemu moja. Kuna na sehemu nyingine ambayo kama unakwenda unatokea kata ya Chitengule unakwenda kwenye kata ya nani ya Kuilamba pale karibu na kwenye mpaka pale kuna sehemu ambayo maji na yenyewe yanakuja na yanajaa. Kwa hiyo na penyewe panahitaji kufanyia marekebisho sasa hivi kabla mvua zijaja. Zikija tena itakuwa ni shida sana kupitika.
Okay, kabisa, okay. Lakini kwa maneno mengine hali ikoje miundombinu ya barabara kwa jimbo zima la Mwibara?
Yani ukiacha hizo sehemu mbili, nataka nikwambie kabisa kwamba mama amefanya kazi.
Ndio.
Na actually zamani unajua maana ya Mwibara?
Ndio.
Mwibara maana yake ni pori.
Ipo Mwibara, okay.
Lakini tangia mama ingie, Mama Samia Suluhu Hassan tangia ingie madarakani, tumepata miradi barabara. Yani sasa hivi unaangalia hata vile vigari vidogo vidogo vinapita ambapo hata kama vile vinaitwa michomoko.
Okay.
Yani hakuna, yani madaraja yamejengwa, barabara zimejengwa vizuri, yani hakuna shida, ni sehemu hizo mbili tu. Yani tukishamaliza nani kipande cha Mchigondo nani Buguma kwenda Mchigondo na tukumaliza na ile sehemu, nakwambia bwana ile ni kama ni lami.
Okay. Kwa huduma za maji safi na salama hali ikoje jimboni?
Hali ya maji sio nzuri sana kwa sababu tena imekuwa vizuri sana umeniuliza, na nilikuwa bado katika kuchangia nitaka nieleze serikali. Mwaka 2021 baada ya nani tulipoanza kuingia bungeni, nilikaa na waziri wa maji Mheshimiwa Aweso, na uzuri bado yuko pale. Tukakubaliana, maana alisema ni namna gani atusaidie katika majimbo yetu. Mimi nikaangalia mfano wa miradi ambayo iliyopo katika jimboni katika kila kata. Unajua unakuta kijiji kina mradi mmoja, kijiji kingine kina mradi mwingine. Sasa zile operation cost zinakuwa ni kubwa. Lakini tukashauriana tukakubaliana kwamba ni afadhali tupate mradi mmoja mkubwa. Kwa tukasema tuanzie katika kata sita ambao moja wapo ni kutoka kuanzia Kisorya, inakuwa ni kata ya Kisorya, kata ya Nampindi, kata ya Igundu, kata ya Nansimo, kata ya Chitengule na kata ya Kibara. Yani ambayo ule mradi unakuja utasambaza maji katika vijiji 37, unatoa ziwani, lakini kwamba unakuwa ni mradi mmoja mkubwa. Sasa ule mradi umeshafanywa na ile feasibility study umeshakamilika. Kinachotakiwa sasa ni pesa tu ambayo kwa kweli wameahidi kwamba natafuta kwa wafadhili, kwa sababu ni pesa kubwa kidogo. Kwa hiyo tukishapata ule mradi na ukafanya kazi, hata ukianza kujenga sasa hivi wananchi wanaanza kupata na imani. Lakini mimi ni imani yangu kwamba, na bado nitaikumbusha serikali kwamba walituahidi kwamba wasiweke hata senti tano katika ile maeneo, na mpaka sasa hivi hawajaweka hata senti tano katika upande wa maji. Kwa sasa ni muda umefika angalau waonyeshe kwamba na wao wakumbuke ahadi walioitoa kwamba sasa wale watu wa vijiji kabisa 37 wanahitaji kupata maji. Nishati ya umeme na yenyewe sio nzuri sana kwa sababu maeneo mengi bado hajapata umeme. Ni kama sehemu zingine kwamba kila kijiji kimepata umeme, lakini umeme ule haujafika katika kila kitongoji. Kwa hiyo sasa hivi serikali na mimi niseme tunasifia serikali yangu kwa sababu ilitupa tena vijiji vingine vitano ambavyo ndo nani mkandarasi huko nani katika kazi anafanya, lakini vivyo wameahidi kwamba na pengine baada ya kupata pesa watatusaidia tena katika nani vitongoji vingine. Tuko vizuri kwa kweli. Ya, tuna zahanati karibu kila kata, na karibu tuseme of course zahanati itakuwa kwa karibu kila kijiji, lakini hakuna kata ambayo kabisa Haina kabisa nani kwamba ina hata zahanati moja. Kuna kata zingine zinakuta zina zahanati mpaka mbili mpaka tatu. Kwa hiyo isipokuwa tu ni kwamba katika mwaka 2022 wakati wa ziara ya nani ya Mheshimiwa Rais kule Bunda mkoa wa Mara tarehe 7 mwezi wa pili aliagiza kwamba hospitali nyingine ya wilaya iweze kujengwa katika jimbo la Mwibara, kwa sababu unajua sisi halmashauri yetu ya wilaya ya Bunda ni ajabu. Jimbo moja liko huku pembeni ambayo ni Mwibara, katikati kuna jimbo la Bunda mjini, alafu pembeni kuna jimbo la vijijini. Sasa ile jimbo la Bunda vijijini linakuja na fomu halmashauri moja na jimbo la Bunda na jimbo la Mwibara, lakini hatupakani kwa namna yoyote. Sasa ilipokuja wakati wa ujenzi wa nani hospitali nani ya halmashauri ikapelekwa kule nani Bunda vijijini ambako ni more than 100 kilometers. Kwa sasa watu wa Mwibara hawezi kufika kule. Kwa hiyo nipoongea na mheshimiwa, nipoeleza katika mkutano wazi, Mheshimiwa Rais akasema, akaagiza kwamba na sisi tufanye nini? Tujengewe nani hospitali ya nani halmashauri. Actually amekuja mwezi wa tatu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutembelea tena katika shule ya sekondari ya wasichana Mara Girls, ambazo katika shule special ambazo mama ametoa moja moja katika nchi nzima.
Kila mkoa yani.
Na nikamweza kwamba hawa wasichana wako hapa lakini watahitaji matibabu. Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kweli akakubali, akasema ni kweli. Kwa hiyo akaagiza kwamba kwa kweli kituo cha afya kingine kifanye nini? Kijengwe. Sasa haya ndio mambo ambayo nataka serikali yetu itekeleze, kwa sababu kwanza ni maagizo ya viongozi, lakini vile vile ni muhimu katika nani kwa ustawi mzima wa nani wa jamii yetu ya nani ya Mwibara. Sisi hapo ndo tuna tatizo kubwa. Nataka nikiri kwamba ufaulu wa wasichana sio mzuri sana kabisa, sio mzuri sana. Na actually niseme tunashukuru serikali ya nani ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ukiangalia Mara Girls imekuja imeletwa Mwibara. Kwa hiyo maana yake kuna wasichana wengi sana ambao sasa wafanya nini? Watakuja kutoka Mwibara kuingia katika ile shule sekondari. Lakini sio hivyo tu, lakini uwepo ile shule na wasichana wengine wakaona wenzao ambao wametoka katika maeneo mengine wanasoma, ni kama itawasaidia kama incentive ya kwamba na wao waweze kufanya vizuri. Lakini vivyo tuna shule za sekondari zingine ambazo tumejenga. Mama ametusaidia tayari shule kama 4 sasa hivi. Ukiacha hiyo kuna shule zingine kama 5. Ngoja nikwambie nani brother, ni kwamba yani Mwibara haina maneno ya kutosha kumsifia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Yaani kila elimu inakwenda vizuri kabisa, madarasa ni mengi, shule ni nyingi, na mimi mwenyewe kwa kutumia mfuko wa jimbo sasa hivi najenga shule, nimejenga Karukekele. Nilijenga ikaanza, serikali ikasaidia, imejenga na madarasa ikata na walimu kwa mfuko wa jimbo, mfuko wa jimbo.
Kwa pesa za mfukoni. Mfuko jimbo, okay, sawa, ndio.
Haya, sasa hivi nimesha tena najenga shule nyingine katika nani, katika kata ya nani ya Kuilamba ambayo inaitwa Mugara Secondary. Na imani kwa sababu karibu madarasa matatu yanakamilika pale. Na imani serikali vile vile ikianza kuchukua wanafunzi, serikali najua kwamba itaniongezea tena nani na kuweza itakuwa chini ya uangalizi wa serikali. Lakini vile vile sasa hili ndio ambalo ni la muhimu. Kuna visiwa na visiwa vingi kule. Lakini visiwa vikubwa ni kama kile Nafuba. Sasa Nafuba kwa mfano katika mwaka huu wanafunzi waliofaulu kwenda form 1 ni 63. Darasa la kawaida form 1 watoto wangapi? 35, sio? Kwa hiyo ni kama madarasa mawili. Lakini tatizo ni kwamba mwanzoni kunakuwa na wasichana ambao wanasoma kutoka nani visiwani. Lakini over time unapokwenda wanapungua kwa sababu wanapata mimba na wengine wanachoka. Kwa hiyo tukaona kwamba ni busara sasa tujenge shule ya sekondari huko huko kwao. Kwa nimeshapeleka mifuko karibu 217 ambayo wanataka tunaanza kupiga nani kuanza kuna nani kufyatua matofali. Kwa tukianza ujenzi nitaiomba serikali iweze kunisaidia ili haitakuwa Nafuba tu, lakini kuna Sozia, kuna Buguma ya Buguma, visiwa vingine ambavyo na watoto wataweza kuja kusoma pale. Lakini sasa hivi hali ni ngumu sana kutoka kule. Hata wewe mwenyewe nani ndugu yangu nani mwandishi wa habari, mwanahabari, tukienda wote kule. Kwanza asubuhi kuna mawimbi makali.
Mawimbi yamekuja kabisa.
Jioni kuna mawimbi makali. Sasa you can just imagine sisi watu wazima tunaogopa.
Watoto.
Watoto vipi?
Ni kweli, sure.
Yeah. Kwa hiyo najua kwamba serikali yangu sija submit nani form nani request kwa ajili ya kunisaidia, lakini najua kwamba nitawaona viongozi na uzuri viongozi wangu rahisi kuwaona Mheshimiwa Waziri Mkuu anytime, Naibu Waziri Mkuu anytime, na Mheshimiwa Mchengerwa anytime.
Anytime, yeah.
Kwa hiyo najua kwamba atatusaidia.
Okay,
Bado mazingira sio rafiki, lakini nimeahidiwa na serikali. Actually ilikuwa nani naibu waziri wa uvuvi na mifugo aje mwezi wa 8 wakati wa likizo. Hakupata nafasi, lakini tumekubaliana naye. Ameahidi kunipa vizimba kama 20 na boti kama 12.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi vizimba vikijengwa plus na ile loko na nani kwanza ita transform nani ile fishery industry nzima. Watu wataangalia nani kwa sasa unatumia vizimba baada ya kufukuzana samaki moja moja, samaki unafugia pale pale karibu. Hiyo ita transform kabisa nani sekta nzima.
Kwa jumla, yes.
Na kwa kweli kwa sababu kwa kweli ukiangalia sekta kubwa za uchumi ndio hizo. Kuna kilimo, kuna uvuvi na biashara kidogo.
Kidogo, yes.
Lakini nani occupation kubwa ya wananchi ni kilimo na uvuvi.
Okay.
Na ufugaji.
Yeah. Kimichezo kweli Mwibara mna michezo?
Tuna michezo.
Karibu sana.
Tuna michezo. Na mpaka sasa hivi kuna kombe langu mashindano yanaendelea. Wiki ijayo Jumapili kutakuwa ni fainali ya kuweza kupata mabingwa katika kila kata.
Oh, okay, sawa sana.
Lakini baada ya hapo tutaanza sasa kumpata bingwa nini?
Wa jimbo.
Bingwa wa jimbo. Kwa hiyo michezo inaendelea.
Okay.
Kitu kingine ambacho nataka kuanzisha ni kwamba ni ligi ya wasichana ya mpira wa miguu.
Oh, that nice.
Lakini vile vile nipo mimi nakaa sana nani hapa kwenye jimbo la nani la mheshimiwa huyu nani huyu nani Kawe, huku Kawe.
Jimbo gani? Kawe. Ah, nani kwa Gwajima.
Mheshimiwa Gwajima.
Yes, okay.
Sasa pale nyumbani kuna uwanja wa mpira karibu na shule ya msingi ya nani ya Mbezi Beach. Kuna mashindano yanaanzisha nani ya ladies.
Yeah, okay.
Ladies.
Ah, sawa, yeah.
Yalinifurahisha sana. Kwa hiyo mimi nikaona pamoja na kuanzisha mpira wa miguu kwa wasichana lazima ni kwa sababu kuna wengine ambao hawataki kucheza mpira wa miguu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa ladies ambao ni ya kwao lazima watacheza sana.
Kabisa.
Ndio.
Nikupe na historia.
Cha kwanza nataka nimshukuru sana. Nikwambie ndugu mwanahabari, kama kuna sehemu ambayo mama ametransform, kama kuna jimbo ambalo limepata misaada ni jimbo la Mwibara. Yaani nilikwambia kuanzia mwanzo kwamba Mwibara kwa lugha ya kienyeji maana yake ni pori. Alipoingia mama, jimbo limebadilika kabisa, ameleta miradi ya yani ndo labda niseme kama ile nani Mheshimiwa Sanga kwamba ya mabii na mabii na mabii na mabii.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo yani cha kwanza lazima tumshukuru mama kwamba ametusaidia sana.
Yeah.
Barabara zilikuwa zipitiki. Mimi nakwambia hakuna kulikuwa na madaraja yamekatika. Tumejenga madaraja yote, barabara zote zinapitika. Yani karibu kila kitu kinafanya kazi, mashule yanafanya kazi, tunapata walimu, hawajatosha walimu katika shule sekondari na primary, lakini tuna walimu ambao wana kazi inafanyika.
Okay.
Mimi kitu ambacho ningemwomba sana sasa hivi atusaidie hivyo vitu vifuatavyo.
Ndio.
Cha kwanza ni ule mradi wa maji ambao unachukua vijiji 37 kutoka Kisolya ambao unapitia na Mpindi, unakuja na Simo, Igundu, Chitengule na Kibala.
Ndio.
Yaani huo mradi ukishaanza ina maana kwamba hakutakuwa na matatizo ya nini ya maji, lakini vile vile kuna tatizo la mamba kama unajua.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa na mradi kama ule, maana yake madhara ya kukamatwa na mamba yanakuwa sasa yamepungua.
Yeah, yes. Yeah, kabisa. Yeah.
Lakini kingine ni katika upande wa afya. Aliagiza tujengewe hospitali ya halmashauri. Inawezekana sio kama ni hospitali ya wilaya, inaweza kuwa hata ni kituo cha afya. Lakini Kibara ndo mji mkubwa katika ile jimbo.
Jamani, okay, kibara.
Lakini sasa ukiangalia inahudumiwa tu na kituo cha afya cha missionary ambacho ukiangalia sasa hivi huduma zake sio nzuri sana. Kwa hiyo naomba kama ikiwezekana mama kitusaidia tupate hicho kituo cha afya. Lakini kingine tusisahau pale tupo wale wasichana.
Yeah.
Kwa sababu kama kuna nani hakuna huduma ya afya itakuwa ni kazi kubwa sana kuweza kuwasaidia.
Ni kweli.
Unajua tena wanawake. Kwa hiyo ni vyema tukiwa na kituo cha afya ili kwamba wakipata matatizo wanakuwa pale karibu.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Asante.
Nakushukuru sana nani ndugu mwandishi wa habari na wote, na kwa kweli na imani kwamba tutashirikiana. Siku nyingine msikose kuja kwa nani.
Amina.
Nawakaribisha sana mje Mwibara siku nyingine, tukubali tutapanga ratiba niwatembeze na nyinyi mfurahi kule.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Muone jinsi mama alivyo transform Mwibara.
Asante sana.
Sasa hivi sio Mwibara tena kwamba ni pori.
Pole ni bali ni.
Nataka tumwambie mama tubadilishie jina.
Yaani
Sio tena maana Mwibara maana yake ni pori.
pole ni kweli.
Nataka tubadilishe, tupe jina mama, tupe jina jingine.
Asante sana.
Asante sana, mwe na siku njema.
Asante sana.